Tupo hatarini wote kupata saratani ya matiti, japo wanaume pia huwa wanapata saratani ya matiti, na research zimefanyika, utafiti unaonyesha kati ya saratani za matiti zote ni 1% huwa inaathiri wanaume. Sawa. Kwa wanaume pia wapo hatarini, lakini wanawake wapo hatarini zaidi kupata saratani ya matiti. Lakini sababu nyingine, uchocheaji wa hormones za kike. Sasa hapa ni topic moja kubwa, ina vipengele vingi, sawa. Naweza nikaivunja vunja. Namba moja inaweza ikawa ni matumizi ya madawa ya uzazi wa mpango. Kuna hizi madawa yanaitwa oral contraceptive pills, hivi vidonge vya majira, sawa. Hivi vidonge vya majira vina homoni ya estrogen, ambayo hiyo homoni ya estrogen ndo huwa inapelekea ikiwa nyingi mwilini inaweza ikachochea saratani ya matiti. Lakini pia kuvunja ungo mapema chini ya miaka 12, kwa sababu ili mwanamke avunje ungo ni lazima kuwepo na homoni ya estrogen, sawa. Na tumeona kwamba homoni ya estrogen ikiwepo nyingi mwilini ndiyo inachochea saratani ya matiti. Kwa hivyo binti akivunja ungo mapema, manake ile homoni ameshakuwa exposed na ile homoni mapema mwilini. Kwa hiyo inaweza ikampelekea baadaye kumletea hiyo saratani ya matiti. Sababu nyingine tunaweza kuongelea ni family history, yaani historia ya familia. Kwa mfano mama yako ameshaipata saratani, bibi, sawa, au mdogo wako wa kike, dada yako ameshaipata saratani ya maziwa ya matiti. Hii inaweza ikakupelekea na wewe ukapata, kwa sababu kuna uwezekano kuna shida ya vinasaba ambayo inapitishwa katika generation, katika familia, yani inarithishwa, sawa. Naweza nikasema saratani ya matiti ni miongoni mwa saratani ambazo zinarithishwa kwenye familia. Umri unavyozidi kwenda huwezi ukaurudisha umri nyuma. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza tuka nani, kwa mfano kuacha kutumia madawa ya uzazi wa mpango ambayo na hiyo homoni za estrogen, kujitahidi kufanya mazoezi mara kwa mara na kula vyakula vyenye afya, kupunguza matumizi ya pombe, ikiwezekana kuacha kabisa, kuacha matumizi ya sigara, kwa sababu pombe na sigara inaweza isisababishe tu saratani ya matiti, huwa inasababisha saratani nyingi katika mwili wa binadamu zinachangiwa na matumizi ya pombe na sigara.